Shukuru tumeona mpira leo umechezwa, mpira mkubwa. Sisi tuna furaha, kazi yetu kula viporo. Sisi tunakula nini? Viporo. Uzuri wa kiporo unakula kwa staili yoyote. Unaweza ukala kiporo na chumvi kinalika, ukala kiporo na sukari kinalika, ukala kiporo na ndimu kinalika. Hii ndio Simba. Sisi tageti yetu kuchukua ubingwa. Ili uwe bingwa lazima ushinde mechi. Mechi mojawapo za kushinda ndio hii hapa, mechi ya JKT. Katika mechi ambazo zimetabiriwa ngumu, Simba anaweza akapoteza alama mechi ya Mashujaa na JKT katika viporo vyetu vilivyobaki. Kwa hiyo tumeanza na mechi ngumu, tunamalizia na mechi nyepesi katika hivi viporo. Ya, hiyo ndio Simba Sports Club.
Mmepata ushindi katika uwanja ambao ulionekana kuwa ni mgumu sana kwa watani zenu Yanga. Nini siri ya mafanikio katika mchezo wa leo na kufanikiwa kupata alama tatu?
Kwanza ni kosa kubwa kuifananisha Yanga na Simba. Yaani usije ukarudia, ndugu mwandishi, tukio alilofanya Yanga hadi uje uifananishe na Simba. Eti Yanga ilipata matokeo magumu kwa nini? No. Tofauti kubwa. Sisi tuna mifumo yetu na wao wana mifumo yao. Sisi hatuna mechi ngumu kwetu sisi. Timu yoyote bora na klabu yoyote bora haina mechi ngumu. Sisi tunajua tunaenda kucheza mechi za testi kama hizi tunazoziona. Hauwezi kumwekea ugumu Simba Sports Club. Sisi tumekuja kutafuta matokeo, sisi tumekuja kutafuta ushindi, sisi tunataka ubingwa. Simba tunatambua kuna mechi 30 katika ligi. Sisi swala la mechi 29 tulijui. Tunajua ili ligi ishe kuna mechi 30 pekee. Hiyo mechi 30 mojawapo Simba na Yanga. Mechi mojawapo ya 30 ambayo itimie, mechi ya Simba na Yanga. Sasa tunachoomba bodi ya ligi wapange tarehe haraka iwezekanavyo kwa ajili ya dabi ya Simba na Yanga ili mechi zetu zifanye nini, zikamilike. Sisi tunataka tucheze ligi kuu ikamilike. Sisi sio babaifu. Sisi ni timu iliyonyooka. Ni jambo baya au dunia itatushangaa timu kubwa kama Simba nafasi ya 4 Afrika, timu kubwa kama Simba inacheza fainali ya kafu, leo hii tucheze mechi 29 katika ligi. Ni dhambi. Na ukiona timu inakimbia mechi moja, hiyo timu atakao itathminiwe, watu waitafakari. Hebu waza, mahakama ya mwisho ya mpira ni mahakama gani? Mnaweza mkanisaidia waandishi? Kasi. Kama kasi wanakukataa wewe upo sawa kweli? Yaani kama kasi wenyewe hawakuelewi. Yaani umeenda kasi wenyewe hawakuelewi ni nani. Yaani wanaona umepeleka kesi ambayo ina mashiko. Kwa hiyo nataka kesi upeleke wapi? Na kitu ninachoshukuru mimi au kitu nilichofurahi siku ya leo, hawa machawa wa Yanga walitaka kuikanusha barua ya kasi kwamba hajajibiwa. Machawa wakaanza kuambia na wa Yanga wana machawa wao, wanaungana vikundi hivi. Wakishapewa hela zao 10,000 hizo za maji, wanataka waaminishe kwamba kasi ile barua hajatoa. Uzuri leo klabu yao imethibitisha katika peji yao. Yaani wamethibitisha ni kweli tumetimuliwa kasi. Ukisoma peji katika barua ya Yanga wamethibitisha kweli tumetimuliwa kasi, ila hatutocheza mechi. Basi sisi tulikopo wana Simba lengo letu kujua tu kwamba washadunda kule. Kama amedunda no problem, tarehe inapangwa na dabi itakuwepo. Sisi tutaenda uwanjani. Kama hawatokuja, kama hawajui na wapa siri. Bodi ya ligi wamewapangia Yanga wasijisumu, wasilete timu kama hawajui, kwa sababu wao ndio wamewafundisha bodi ya ligi kufuata sheria na nini na kanuni. Kwa sababu sisi tulikuwa tunaambia Yanga tutumiani busara, wakajifanya wataka sheria na nini na kanuni. Mungu si Asumani, kesi mwarudishia hao hao bodi ya ligi. Kwa hiyo tarehe itapangwa na lazima waje, wasipokuja wanashushwa daraja, na sio daraja la pili, daraja la tatu chini, na hawatopanda. Na waahidi wana Yanga wasisubutu wasipoleta timu. Wakishushwa daraja, wakirudi Azam atakashachukua nafasi yao, atakuwa hawana chao. Itakuwepo Simba na Azam, Simba na Yanga inakufa, inakuwepo hakuna Simba na Yanga. Yaani bahati yao wakubali waje wacheze dabi. Huo ndio ukweli uliokuwepo. Wajitahidi Yanga wafanye chini juu waje wacheze nini? Dabi. Kwa sababu mpira ni mchezo wa mfumo na protocol. Kanuni zimepangwa, sheria zimepangwa, ratiba imepangwa. Wao wanachezaje mechi 29 afu sasa wamemaliza ligi? Unataka ubingwa wa mkononi? Hakuna ubingwa hivyo. Waje wamkabe huyo Mpanzu. Wakishamkaba Mpanzu wamfunge Simba ndo achukue alama tatu. Hawawezi, wanashushwa daraja.
Lakini Mandala, katika barua ambayo klabu ya Yanga wameitoa siku ya leo, wamesema kwamba hawana imani na viongozi wa bodi ya ligi na hawapo tayari kucheza mchezo wa dabi. Una lipi la kuambia?
Kwanza wao wenyewe washajitathmini kwanza.
Ujue unapomwambia, ujue kuna vitu hawa Yanga wanataka wapotoshe mpira wetu. Waonekane viongozi wa mpira wabaya. Wanataka wape watu ubaya kwa maslahi yao mapana. Hivi Yanga, hivi ulimsikiza vizuri nani rais wa mpira? Nyinyi mlimtafakari vizuri. Hamna klabu iliyopendelewa katika uongozi wa Karia kama Yanga. Labda watoto wanaonga sasa hawajazaliwa. Narudia, hakuna klabu iliyopendelewa kama Yanga. Nitumie mambo ya mifumo ya kisheria kidogo, yaani nitumie elimu yangu. Nimekaa chuo mimi kuumiza kichwa, nitumie elimu. Ngoja nitumie elimu. Kuna utofauti wa mdhamini na mwekezaji, kuna utofauti mkubwa. Mdhamini anaruhusiwa, wewe kuona Simba anaipigia kelele, si SportPesa ushawahi kuona, hatupigii kelele kwa sababu yule ni mdhamini. Lakini injinia au GSM yeye ni mwekezaji. Hamna upendo mkubwa aliopewa Yanga na TFF na bodi ya ligi kama kupewa ile zawadi ya kudhamini vilabu vingi. Bonge la zawadi. Kinyume na utaratibu, lakini sisi tunajua, na ndio maana wenyewe bodi ya ligi leo inawauma Yanga, tumewapa zawadi kubwa. Afu hawa tena wanakuja sio wanatusimanga. Kwa hiyo Yanga anachotaka kuichafua bodi ya ligi. Sisi hatukubali wana Simba, tupo pamoja na bodi ya ligi. Bodi ya ligi haina makosa, ni viongozi smart. Tena hamna uongozi uliofanya vizuri kama uongozi wa Karia katika mpira. Kama wajui, hakuna uongozi Tanzania uliotokea uliofanya vizuri katika mpira kama uongozi wa Rais Karia. Mtu yoyote anamtusi Rais Karia na bodi ya ligi yake ni mtu asiyojielewa. Mtu anaojielewa anachukua upigie makofi uongozi. Ndio uongozi imepeleka fainali mbili. Yanga kacheza fainali kafu, Simba inaenda kucheza fainali. Uongozi gani? Ndio uongozi umefanya revolution. Wachezaji leo Feitoto anatakiwa alipo milioni 50 na Simba. Nyinyi mnajua mchezaji wa Tanzania anataka apewe milioni 50 kwa ubora wa ligi. Alafu unakuja unasema eti huna imani. Kama hana imani wajiuzuru wao kwanza. Wanatakiwa wajiuzuru wao, waondoke. Sio kutuharibia mpira wetu. Sisi hatutaki mpira wetu uharibikiwe. Yeah.
Wamekuwa wamesema kwamba kuna upendeleo, ukiangalia katika mchezo uliopita kuna penati ya mwisho ambayo Simba walipatiwa, walikuwa wakilalamikia hiyo penati. Una lipi la kuambia?
Basi tutachukua watu wa Yanga ndio wawe VAR sasa hivi basi. Kama wao na sisi tunapendelewa, wao ndio wanajua kama sio penalti sio refa. Siku hizi mechi zikicheza tumchukue kiongozi Yanga hapa VAR. Penalti na kumuuliza baba, penalti sio penalti. Sio penalti sawa, penalti sawa. Yaani kuna muda atakuwa tafakari wa ujue mpira. Football is a classic and science.
Asante sana.
Yeah.
Ligi kuu tunao, ubingwa wa CRDB tunao, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Huu ni mwaka wa ubingwa kwa upande
Ni mwaka wa ubingwa, ni mwaka wa mafanikio. Huu ndio ule mwaka ambao ukipanda ukoka yanaota matembele. Huu ndio ule mwaka ambao ukichimba shimo la choo unakutana na dhahabu. Ndio ule mwaka wa mafanikio kwa Simba Sports.
Kwa hiyo treble mwaka huu,
Mnaweza mkapiga hat-trick kwenye kuchukua treble.
Ya, huo ndio mpango wetu, tuchukue yote matatu.
na hiyo treble ndio itakuwa imekamilika sasa.
Kwa imekamilika sasa. Hapo na ubingwa Afrika. Hey!
Unasikia raha.
Vibaya mno kaka. Nchi itachangamka.
Alafu kikosi bado ndo kwanza anasema baadhi.
Fadlu ndo kwanza anatengeneza kikosi. Ndio kwanza tunaunda. Kuna wachezaji hapa hatujaona kabisa ubora wao msimu huu. Bado kabisa.
32.
Kikosi kimetengenezwa kwa asilimia 32.
Kwa ukitoa hapo asilimia 68 bado.
Bado 68.
Yaani 32 ndo mmeingia fainali. Mkifika 70 una imagine itakuwaje?
Wewe Club World Cup.
Eh?
Club World Cup. Tunachukua. We Simba na hatari. Hii miaka miwili mitatu inayokuja hii watu watasusa sana.
Eh. Eh?
Watu watasusa sana. Watu watachanganyika. Unajua watu wamechanganyikiwa nyinyi.
Eh.
Nyinyi watu wamechanganyikiwa Tanzania hii.
Eh.
Akia nani?
Ni ubaya ubwela umewachanganya au ni nini?
Fanya ubaya ubwela, kwa sababu ubaya ubwela unapitia hapa. Unaenda kwenye ubongo, alafu unaubadilisha ubongo rangi, unakuwa na rangi ya binzari. Wewe mwaka huu tumwa bwana. Wewe fanya utafiti. Sasa hivi kuna watu wengi wanatembea wanazungumza wenyewe.
Do.
Upande upi huo semaji?
Hatuchezi hapa.
Ni upande gani tufanye tafiti?
Mtu yuko peke yake barabarani.
Eh.
Hapa hatuchezi hapa. Hatuchezi hapa. Peke yake mtu barabarani.
Eh.
Unadhani kwa nini wanaongea wenyewe?
Watu tufanye utafiti. Waokota makopo wale wanaokota wale wameongezeka sana.
Eh. Eh.
Ubaya ubwela.
Eh.
Ubaya ubwela baba.
Eh.
Unasikia?
Wanatamba na medali zao.
Ahmed, mimi nataka nifahamu ratiba ya mnyama Simba Sports kuelekea katika mchezo dhidi ya Pamba.
Unasikia wanatamba na medali.
Siku moja nitakuja kuwapa, leo tuache pite, nitakuja kuwapa kwa nini watu wamechanganyikiwa. Kitaalam kabisa nitakuja kuwaambia. Nitawaambia kuanzia Umetokea wapi? Uwanjani kwenyewe umeingia kwa fungulia mbwa.
Bado anatamba na medali.
Afu bado nasumbua. Medali bila ubingwa ni sawa na nani tu.
Nani?
Nitakuja kuisema baadaye. Jamani, asanteni.
Shukrani.